Shoga yangu, niambie.
Karibu Saumu, shoga yangu, mbona umepotea kwenye grupu? Sijakuona toka jana ujue, au bado?
Hayo mambo ni madogo. Hiyo foleni ilikuwa ndogo shoga yangu, foleni ilikuwa kubwa, nitakuhadithia.
Shosti, ingi eka bado uingie huko, watu washavurugana, watu wanatukanana hospitali. Mimi nikaona nikae pembeni shoga.
Usiniambie.
Aya, aibu aibu, nakwambia watu wanatukanana hatari huko shoga yangu.
Usiniambie watu wanafanyaje. Ehe, shoga yangu. Kisa nini?
Nikakuangalia nikasema basi ana nini, mbona hajaingia mpaka sasa hivi hayuko online, ana nini? Ndio maana nikaona nikupigie shoga yangu.
Wanachambana shoga yangu, kisa nini?
Wanatukanana huko mama, watu wamegaragazana, watu wanatoleana siri, watu si wametongozana
Shoga usiniambie. Kwenye grupu shoga yangu.
Kwenye grupu mwenzangu wametongozana huko.
Nilijua ni mie tu shoga yangu. Mimi kwenye grupu mamaliza wote. Wote.
Shoga na wewe,
Sasa na wewe pia.
ila mwenzangu wala nisiseme shoga yangu. Hilo usimwambie ndugu yangu, mimi mwenyewe jamaa hicho kinaitwa kinani, si hatari nakwambia.
We. Mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio shoga yangu. Mtoto wa mtu analiwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu babu.
Mtoto wa mwenzio kama kunyonya kwa mama yake. Kama kunyonya kwa mama, kwani inakadiaga kliniki?
Unakadiaga kliniki shoga yangu.
Mwenzangu.
Usiniambie. Imefikia mpaka nikiona mtu anatongozwa kwenye grupu shoga yangu nasikia wivu.
Nakwambia shoga, mimi wananipata bobo wenyewe, wananipata bobo. Nachukua ya huyu nakula, nachukua ya huyu nakula, nachukua huyu natoka naye, nachukua huyu natoka naye.
Mwali wewe nafue, sinafue wewe unahongwa mwali wangu, mimi ndo nawahonga.
Nijue wenyewe huko.
We, shosti ndo hii.
Shosti, unatoa wewe keshi?
Natoa mimi hela shoga yangu.
Acha ubwege na wewe. Wabananiishi au na mapadezio mwenzangu.
Ah, shoga yangu we, watoto wenyewe wazuri, watoto wenyewe wazuri, wale nisitoe hela ina huu.
Na kweli vitoto vizuri. Haki ya Mungu, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio.
Ndugu mtoto wa mtu analiwa na mtu babu, chuma kinaliwa na kutu.
Nabanana nao mpaka dakika mwisho. Hata sijali. Na kweli kabisa maana ila shoga naona hii utaratibu lazima tutakuwa kuna sehemu tumegongana. Ipo siku tutakuja kuyasikia.
Lazima tugongane shoga yangu kwa sababu sijabakisha hata mmoja shoga yangu.
Yaani nilipotumbukia mimi lazima utakuwa umetumbukia shoga yangu.
Kama nawe umewachukua ina maana tumegongana. Tena shaanza kusikia wivu mwali nakata simu.
Shosti.
Lo, kumbe hata wewe mwali wangu.
Shosti. Pole.
Huyu mdada malaya kweli huyu. Kamaliza wote kama nilivyomaliza mie. Lo, kwenye magrupu kuna mambo jamani.
Madam, habari za saizi?
Nzuri, habari yako Diana?
Njema, habari za majukumu?
Namshukuru Mungu. Naendeleaje?
Naendelea salama kabisa.
Karibu sana.
Asante. Madam, samahani.
Ila samahani.
Nimekufuata leo hapa kwa sababu najua wewe ni kungwi lakini pia wewe ni mama.
Ndio, ndio, ndio,
Siku hizi kumekuwa na tabia hizi katika magrupu ya WhatsApp.
ndio,
Wamama watu wazima kuwalaghai vijana wadogo kufanya nao mapenzi.
ndio.
Hili swala wewe kama mama, kama kungwi unalizungumziaje?
Kwa kweli kwanza naumia. Yaani kwa hali halisi inayoendelea katika magrupu, katika mitandao tuseme yote kwa ujumla, si WhatsApp tu, hata Instagram, Facebook, mitandao ya kijamii, naumia. Yaani kuna wamama ambao sasa hivi jua limeshaenda. Hawa tunawaita mama sukari. Wanakuwa wana pesa kwa ujumla. Sasa wanatumia zile pesa zao kama fimbo ya kuwachapia vijana wadogo. Kama kigezo cha kuwalaghai vijana. Na vijana wetu sasa hivi hawataki kujishughulisha. Kwa hiyo wanapenda mteremko. Yaani akisikia mama ana pesa kama hivyo, akitongozwa hakatai. Kwa kweli kwa sisi wamama ambao tuna watoto wetu wa kiume ni changamoto. Kwa sababu watoto hawa wanaweza wakaenda wakajiingiza katika yale mahusiano ambayo yatawapelekea hata kuwatoa uhai. Kwa sababu wamama wengi wa aina hii wanakuwa wameathirika na maradhi. Kwa hiyo ni changamoto hata kwa sisi wazazi pia. Umemlea kijana wako mpaka amefikisha umri wa miaka 18. Leo anakwenda kuanzisha mahusiano na huyu mama sukari. Anafika kule, anapata maradhi, anafikisha miaka 20, 25 anafariki. Hebu angalia ni maumivu ya aina gani kwa sisi wazazi.
Ni makubwa sana.
Ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mzazi inaniuma. Na wazazi wenzangu ambao wananitizama sasa hivi, naomba wawe wanakaa chini na watoto wao, wasione aibu, wasione haya kuongea na watoto wao wa kiume juu ya hawa wanawake, kwamba huko mnakotembea mtakutana na wanawake wako 1 2 3. Kwa hiyo utakapoenda nao utapata madhara 1 2 3, kwa sababu vijana wengi hawajui, na ndio kwanza ndio wamebalee sasa, wana mihemko. Kwa hiyo yoyote atakaye mbele yake yeye ni sawa. Kwa hiyo mzazi kama mzazi, usipoongea na huyu kijana wako, lazima atakuja katika Atapata matatizo. Lakini nikiwa kama kungwi, narudi kwenye nafasi yangu ya ukungwi sasa, hapo niongea kama mama. Kwa mimi ambaye nayafahamu mahusiano kwa muda mrefu, naweza nikasema wamama wa aina hii ni wauaji.
Kabisa.
Mama wa aina hii nikimkuta hata kama ni ndugu yangu, nitamchukulia hatua. Mama nikimkuta ana mtoto wangu, kwa kweli nitafanya vitu vingine ambavyo yani nitampeleka katika vyombo vya sheria, akajieleze ni kwa nini anamharibia mtoto wangu maisha. Kwa hiyo nikiwa kama kungwi, natoa ushauri wangu kwa hawa wamama, nao ni wazazi. Hawa kina mama ni wazazi. Nadhani nao wana watoto wao wa kiume. Hebu wachukulie watoto wao wa kiume ndio wanafanyiwa vitendo kama hivi, wao wangejisikiaje?
Lazima wajisikie vibaya.
Lazima wawe wanajisikia vibaya. Kwa hiyo wamama wenzangu ambao nyie ndio mashuga mami wenyewe, mnaojiita wamama wa mjini, hii hali wamama sukari.
Mama sukari.
Kina mama sukari popote mlipo, Mungu anawaona. Binadamu hawaoni, lakini Mungu anawaona. Kwa hiyo kama mna tabia kama hizi, basi naombeni muache. Na we mama sukari, kama umempenda kijana wa mtu, basi kidini inaruhusiwa mama mwanamke kuwa mkubwa, mwanaume kuwa mdogo, baadhi ya dini wanaruhusu. Kwa hiyo basi nenda kwao, katoe mahali, muoe huyu kijana ukae naye ndani, lakini sio unaingia kwenye grupu la mitandao unawamaliza vijana wote.
Wote.
Wengine yani hata kama huna maradhi labda, bado kwanza unajidhalilisha. Mama mtu mzima, una watoto wa kimo chako. Hebu fikiria watoto wako watakapokuona katika hali hii watajisikiaje?
Watajisikia vibaya.
Jisikia vibaya. Ilitokea wapi? Nchi gani? Sijui Nigeria, kuna kijana alienda kamchinja kijana mwenzie chuoni kwa sababu alisikia kwamba yule kijana anatembea na mama yake, alafu amemrekodi mama mwenzie, kaenda katoa pale chuoni ile siri. Yeye kwa hasira alienda kamchinja. Kwa hiyo mtakapofanya vitendo vya aina hii, kijana wako anaweza kaenda kachukua jukumu kwa kijana ambaye unatembea naye, au wakaenda wakafanyana vitu vibaya mpaka wakauana. Tayari ushakosa kijana wako, ushamkosa na wewe mwenza unayempenda. Kamlipie mahali umuoe. Wanaume siku hizi wanaolewa.
Asante sana madam, mimi naamini watakuwa wamekusikia na wameona kwamba ni sio kitu kizuri.
Yeah. Sio kitu kizuri kwa kweli.
Lakini pia hata vijana na wao hawapaswi kukubaliana na hiyo hali, hata kama tatizo ni changamoto ama kutokuwa na pesa, lakini naamini hawapaswi kukubali vishawishi vya hawa wamama sukari.
Ndio, ndio kabisa.
Asante sana madam, mimi nikutakie majukumu mema.
Asante Diana, nina rai tu kwa vijana kwamba pesa yoyote, pesa ni matokeo ya kutatua changamoto ya mtu. Pesa ni matokeo ya maumivu. Yaani upate maumivu ndio upate pesa. Sasa wasipende pesa za bwerere hawa vijana mpaka wanaingia katika maradhi. Asante sana Diana, nashukuru.
Asante pia.